Mimi kwa majina naitwa Godson Emmanuel Lazaro Mwasha, ni mtoto wa pili wa mzee wetu Emmanuel Lazaro katika kuzaliwa. Ndio,
Hongera sana, nikupe hongera kwa huduma na utumishi mkubwa ambao unaufanya.
nashukuru sana.
Walau tusikie neno kutoka kwako. Wewe ni mtu wa karibu ambaye unamhudumia baba, pengine utakuwa na jambo la kuzungumza kuhusiana na maisha ya baba, kwa yale ambayo pengine unayafahamu. Najua umri wa baba sasa hivi umeenda, kuna mengi ambayo anaweza akawa hayakumbuki.
Mambo ambayo nimejifunza katika maisha ya mzee wetu huyo, kwanza niseme kwa hakika kama huyu mzee hakusimamia imani, hata leo sisi watoto tusingekuwepo wengine, kwa sababu tulipitia kwenye mateso sana, hasa mimi na kakaangu. Kipindi hicho mzee ndo ameanza huduma hii ya kuhubiri hiyo miaka 58, 59. Mimi nikaja nikazaliwa 61, kakaangu alizaliwa 59. Kwa hiyo hapo katikati tulipata shida sana, mateso, wakataka kumuua mzee, lakini mzee akasimama, Mungu akamuokoa na mambo mbalimbali. Kwa kweli tunamshukuru mzee wetu sana sana sana, na kila alichosimamia tumekuja kukiona kwa macho yetu kwamba kwa kweli ni kitu ambacho kilikuwa na maana sana sana sana.
Katika maisha ya baba pengine kuna ushuhuda gani ambao unaweza ukahisi unaweza ukawa msaada kwa mtu ambaye anatufuatilia sasa hivi? Kuna vitu vingi ambavyo baba amevifanya katika kipindi chake akiwa anamtumikia Mungu. Kuna vitu gani ambavyo unahisi vinaweza vikawa chachu kubwa kwa ambaye anatutazama wa kanisa letu la TAG?
Mzee kwa kupitia kwake kuna shuhuda nyingi sana ambazo naweza kuwajenga Wakristo. Kwa mfano alivyokuwa amekuwa akihubiri sana na kufundisha somo la malaika, kuaminisha kabisa watu kwamba malaika wapo na wanahudumia Wakristo. Lakini kitu ambacho nijifunza pia kutoka kwake ni kwamba sisi wanadamu tumeamini sana mashetani kuliko kuamini kwamba malaika pia wapo na wanahudumia watu. Nakumbuka kuna kipindi ambacho alikuwa anaondoka kwenda kwenye kikao ambacho kilikuwa ni kizito sana, na hicho kikao au wakubwa walikuwa wamekaa pale ili waamue kitu ambacho kabisa kingempeleka mzee kubaya. Lakini alipokuwa anaondoka hapa nyumbani, malaika akamwambia, nakwenda, nitakuwepo kule, kile kikao kitakuwa kigumu sana, lakini mimi nitakuwepo pale. Unajua, nilishangaa alipofika pale, wale wakubwa wakawa wanamuuliza maswali, huyu anamuuliza huyu mkubwa anamuuliza huyu, mzee anajibu. Kile kikao kikampa mzee ushindi. Sasa aliporudi ndo tukamuuliza mzee, ilikuwaje, mbona wale watu walisambaratika tu kwa maneno yako ulikuwa unajibu? Akasema kulikuwa na malaika, alikuwa anasikia uwepo wa malaika kwenye pembeni. Kwa hiyo anatoa maneno yale, wale watu wanashindwa kujibu. Akizungumza hivi, wale wakiuliza hivi kwa kumtegea, akijibu neno tu wale wanasambaratika.
Kwa hiyo malaika ndo alikuwa.
Malaika alikuwa anahudumu pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Hata siku nyingine, na kitu ambacho kinifanya kwamba kweli Mungu yupo na yuko kazini. Aliondoka hapa asubuhi, anaendesha gari. Kabla hajaondoka, shetani akamwambia, ninakwenda kukuvunja vunja hicho kiuno na utakaa usimame. Utakaa usimame, na kuambia Lazaro, nitakwenda kuvunja vunja hicho kiuno, utakaa unyanyuke. Akazarau, akapiga gari yake moto, akaondoka. Alipofika, ukiwa unatoka hapa nyumbani, akafika kwenye njia mbili ambapo lazima usimame, uangalie gari la huku na gari la huku ndio uvuke. Akatazama vizuri, wakati anangoja likatoka gari kubwa nyuma, basi kubwa nyuma, likapiga ile gari yake kwa nyuma, ile gari ikarushwa ikaenda ng'ambo ya ile barabara ambayo alikuwa anataka kuelekea. Iliporushwa akaumia, Angalia watu wakapiga makelele, yule askofu wa kilokole jamani amekufa, yule askofu amekufa. Watu wakajaa pale, na ile gari ambalo ilimgonga likakimbia. Basi kwenda kuangalia, mzee akashuka kwenye gari akaangalia, akuta bamba lile la nyuma ndio tu limekatika, lakini akuumia. Akatoka pale, maaskari wanakuja, askofu umeumia? Hapana. Sasa ndio yeye kwa sababu alikuwa anaelewa, akakumbuka yale maneno asubuhi ambayo aliambiwa na Ibilisi kwamba nitasagasaga hicho kiino utakaa unyanyuke. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama Mungu hajaamua kuondoka kwako, haitawezekana kabisa uondoke. Tunashukuru Mungu kwa kumlinda. Nina shuhuda nyingi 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 sana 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 kwa huyu mzee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaomba tukufahamu majina yako.
Mimi jina langu naitwa Selina Godson Mwasha. Nimeolewa na mtoto wa mzee Lazaro wa pili, anaitwa Godson.
Hongera sana.
Asante sana.
Na niwapongeze pia kwa huduma na utumishi ambao mnaofanya wa kumhudumia baba.
Asante, nashukuru sana.
Sasa tupende kufahamu wewe kama mkwe wa familia, kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza toka kipindi ambacho umeanza kuishi na baba, toka kipindi ambacho umeolewa kwenye hii familia. Ni vitu gani ambavyo umejifunza ambavyo vimekujenga kiroho wewe kama mkwe?
Mambo ambayo nimejifunza kwake ni mambo mengi, lakini namshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo tumeishi naye, jinsi ambavyo anatembea na neno. Tumetembea naye, yani ni mtu, yani ni mchungaji ambaye anatembea na neno, yani mafunuo. Anapata mafunuo kutoka kwa Mungu ndio analeta kwa watu. Sio kwamba ni theolojia ile ambayo amejifunza darasani ndio anatuletea kwamba tunasimama tu tunapokea. Lakini kila siku anakuja na jambo jipya. Na katika hayo mambo ndio amefanya sisi wengine tumekuwa kiroho mpaka tumefikia hapa. Maana na mimi nami nilikuwa ni mtoto wa mchungaji, si unajua tena.
Okay.
Watoto wa wachungaji mpaka uje uingie kwenye wokovu haswa, kuna mambo ambayo umeshapitia. Lakini alinifanya kwamba niwe strong katika Bwana. Amenifanya kwamba nijue kwamba ni namna gani anatafuta chakula chake cha kiroho. Na sisi sasa kupitia hayo hayo nasi tunajua namna ya kutafuta chakula cha kiroho kupitia yale ambayo yeye anapata, kwa sababu na sisi tunaishi tena kwa mafunuo. Hatutaki tena tuishi kama kawaida kwamba unamtafuta Mungu tu, unaenda kanisani unarudi, lakini unatafuta namna ya kumtafuta Mungu mwenyewe binafsi the way alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo katika mapito yake hayo yote ametufundisha vitu vingi mno mno mno. Sasa sijui atanielezee nini, lakini yako mambo mengi unajifunza kwa kupitia maisha yake ya kila siku. Namna ya kufunga, namna ya kukaa mbele za Mungu, namna ya kutembea naye. Yani ni mambo makubwa sana. Yeah.
Basi kati ya hivyo vingi ambavyo umejifunza kwa baba, natamani uniambie ni kipi ambacho umetoka nacho wewe kama wewe, ambacho unasema hiki nitakuwa ninasimamia hivi ambavyo nimevipata kutoka kwa baba.
Ndio kama nakwambia kwamba hilo neno, haswa neno. Unaishi katika neno, neno la mafunuo, sio neno la kawaida. Hilo ndio linalonifanya kwamba lazima niishi kama yeye anavyoishi. Kwa sababu sitegemei kwamba ninapokea tu neno kutoka kwa mtu alafu ukweli, yani nilishasema kwamba hapo mwanzo kwamba unakuwa unasikiliza neno kwa wachungaji wengi, lakini sasa hilo neno halipiti, haliingii. Yani haliingii moyoni. Unatamani hata uondoke nalo ulitafakari, lakini unakuta linaishia pale pale. Lakini kwa habari ya neno la mzee Lazaro, ukishalipokea lile neno linakuwa nguvu yako. Yani linakuwa kama linakuongoza. Sasa hayo maneno ndio ambayo sasa tunatakuwa tunaishi nayo ndani yetu. Yani neno linatokea ndani. Katika kinywa chako Bwana anakupa neno katika kinywa chako. Ndivyo alivyotuambia, ndivyo alivyotufundisha kwamba wewe ongea chochote lakini Mungu atasema mdomoni mwako. Haina haja kungojea kwamba ufunuliwe sijui kitu gani, sijui uone maono fulani. Neno linatoka katika kinywa chako. Kwa hiyo unapozungumza ndivyo neno la Bwana linatokea. Kwa hiyo hilo ndo natamani sana.
Amen. Katika shuhuda nyingi ambazo wewe umekutoka umezisikia za baba, umesimuliwa na pengine pia umezisikia kipindi akiwa na nguvu, ni ushuhuda upi ambao ulikutia nguvu sana, ambao ulikugusa?
Okay. Kuna kitu ambacho yeye alikuwa anazungumza kuhusu nguvu ya laana.
Nguvu ya laana. Yaani kuna ile ukoo wa watu kwamba unaendaje. Kwa hiyo unajua laana inaenda kizazi mpaka cha 4. Lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa kimenishangaza sana. Anasema alivyokuwa zamani hizo, alikuwa ametoka kazini kwake, karudi kitandani kapumzika. Baada ya kupumzika akaona kitu kama maono. Akaota kama ndoto, sijui maono hivyo hivyo. Akawa amekaa kitandani amepumzika tu kidogo, akaona mti mkubwa umedondoka chini. Ukalia, yani ukapiga mara, yani ukaanguka kama mara tatu, alafu akasema alikuwa muovu kweli kweli. Sasa ile yani akasikia sauti inamwambia alikuwa muovu kweli kweli.
Ukasema hivi kwenye
Sasa akashtuka sana, alivyoshtuka maana huo mti ulidondoka kwa jirani. Akaenda kule kwa jirani. Alipofika kule kwa jirani hakuta kuna amani, hakuna shida. Lakini alivyolala kesho yake asubuhi akawa amekufa kijana mmoja wa nyumba hiyo hiyo.
wa nyumba hiyo hiyo.
Sasa ndio sasa akawa anatufundisha, anasema huyo kijana kwanza alikuwa, yani hakuna mtu mpole kama yeye. Yani alikuwa ni mtu wa watu. Lakini sasa kwa nini ule mtu ulidondoka? Akasema alikuwa mwovu kweli kweli. Kwa hiyo ni kwamba alibeba kizazi chake cha nyuma. Walibeba mzigo. Yani unajua laana anadondokea mtu, yani mtu ambaye hahusiki kabisa, lakini unakuta ndio imemdondokea.
Okay.
Kwa hiyo tunavyokwenda tunatakiwa kama tunamtafuta Mungu, uhakikishe kwamba unaomba utakaso katika familia yako yote, ili kwamba hicho kizazi chako chote, ili kwamba ukifika pale mwisho isiwe ni wewe tena.
Kizazi.
Maana ni kweli inabeba, ina carry kutoka huko nyuma kwenda huko mbele. Sasa yeye mtoto watu alikuwa hana kosa lolote, lakini amebeba damu ya ndugu zake, damu ya ukoo wake. Kwa hiyo sasa hiyo kijana akaja akafa kwa sababu ya uovu wa ndugu zake. Kwa hiyo vitu kama hivyo navyo vinatufanya sisi nasi tujue kwamba maisha yetu tunaendaje, maana tumebeba na sisi damu za wazazi wetu. Kwamba sasa kila siku tunabidi tujitakase mbele za Mungu, kila siku tujioshe mbele za Mungu ili kwamba tufike pale ambapo Mungu anataka tufike.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina, shukuru.
Mtazamaji, hapa nipo na kaka pia ambaye anamtunza baba hapa nyumbani, walau tusikie mawili matatu katika huduma na utumishi huu mkubwa ambao anaufanya hapa nyumbani kwa baba yetu Askofu Emmanuel Lazaro. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba tukufahamu kidogo, naitwa nani?
Jina naitwa Godlizen Jonas Saria, ni mzaliwa hapa Moshi. Nimeanza kukaa na mtumishi Emmanuel Lazaro kuanzia tarehe 13 mwezi wa 10 2018.
Hongera sana.
Asante sana.
Najua wewe ni mtu ambaye upo karibu na baba, unamhudumia baba. Kuna vitu gani ambavyo umejifunza kwa baba yetu huyu?
Kabla ya kukaa na baba huyu, nilikuwa napenda kusoma Biblia kimazoea kama mtu anasoma gazeti. Lakini baada ya kuanza kukaa naye, nilipata roho wa Mungu alikuwa anakuwa na mimi, alikuwa ninaposoma Biblia napata kuelewa, alafu najengeka kiroho. Kwa hiyo naweza kusema ndani ya miaka 3 nimekuwa tofauti. Kwa maana unasikia sasa upako wa tofauti unaupata.
Hongera sana. Hongera sana.
Kwa nasi muda mwingine tunasoma naye Biblia, anakufundisha misingi ya imani. Yaani unajisikia sasa unabadilika katika roho, umetoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine.
Hongera sana.
Kwa hiyo napenda kumshukuru sana Mungu katika kukaa na huyu baba Emmanuel Lazaro. Nimepata mafanikio ya kimaisha, pamoja kikubwa zaidi ni ya kiimani zaidi.
Hongera sana.
Ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Amen. Ya, natamani kufahamu katika familia kuna mtu ambaye amerithi huduma ya baba ya uchungaji.
Ndio yupo. Na kuna mdogo wangu ambaye alikuwa anaitwa Johnson Emmanuel Lazaro, ni mchungaji, alikuwa mchungaji wa kanisa pale Arusha Sekei, ambaye Mungu alimchukua mwaka
Okay. Okay.
jana. Alafu pia tunaye mdogo wangu wa mwisho ambaye anaitwa Elizabeth, mwanamke, naye ni mchungaji pia na mume wake pia ni mchungaji.
Mwanamke. Okay.
Pia tunaye Gladmary ambaye ameolewa na askofu mkuu, naye pia ni mchungaji.
Amen.
Kwa hiyo tuko wengi, na mimi ninafanya kazi kama afisa mtendaji wa kanisa la KRT hapa Moshi mjini.
Okay. Okay.
Yeah.
Asante, Mungu awabariki.
Sana.